Hii ni ndoto ambayo inamtokea sana Oche. Kuna mwanamke amezama kwenye maji, halafu yeye ndo anatakiwa kwenda kumwokoa. Na huko ndani ya maji kuna msalaba ambao anapaswa kwenda kuuchukua. Hii ndoto ina maana gani? Tutajua huko mbele mtu wangu. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa MUMMY GO. Mimi naitwa Rio na hii ni ZURIO TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Oche anafanya kazi kwa karibu sana na SN na wana mteja wao wa muda mrefu sana ambaye ameleta dili jingine kubwa zaidi hapo ofisini kwao na nini, anaitwa Chifu Asitoga. Wakiwa wanajadili, akaja sekretari Yoriori hapa akamwambia SN kuwa kuna wageni wengine wamefika ofisini. Kwa hiyo SN ikabidi amwache Chifu wamalizane na Oche tu, lakini SN huwa anamuita Oche mchungaji. Chifu akasema sikujua kama wewe ni mchungaji sasa hivi. Oche akasema hapana, ni mwadilifu kuliko mchungaji yote niliyewahi kumuona. SN akawa amesepa. Chifu akauliza bado unawaza kufungua kampuni yako tu? Oche akasema bado anafikiria. Kwa hiyo itakuwaje? Ni saini nyaraka sasa hivi hapa au nisubiri hadi ufungue kampuni yako halafu nihamishie jalada langu kwenye kampuni yako? Oche ana mipango ya kufungua kampuni yake binafsi, lakini bado hajaamua hapa. Huyu anaitwa Ndati, ni mke wake Oche. Kazi yake ni kuuza waini na ana maneno mazuri sana kwa wateja wake mazee. Mida ya jioni baada ya kazi, Oche na mke wake Ndati huwa wanapenda sana kukutana sehemu tulivu, na hapa wanacholana na nini, si unajuaga tena vitu kama hivyo. Oche na Ndati wanapendana kishenzi, yani maisha yao ni ushuhuda wa kweli kwa wengine mazee. Wazo la kuanzisha kampuni hata Ndati analijua na anamsapoti sana mme wake. Kitendo cha chifu kutaka kuwekeza kwenye kampuni ambayo atafungua Oche hata Ndati kinamvutia sana. Na kama haitoshi, akatoa na jina la kampuni kabisa, akasema liitwe Bereshit. Lakini akili ya Oche hadi hivi sasa haielewi, yani iko njia panda. Oche anamwamini sana Mungu wake, kila kitu chake lazima amshirikishe kwanza yeye, ndo mambo mengine yafuate. Hapa kinachomkawiza kufungua kampuni yake ni majibu hajapata kutoka kwa Mungu wake. Oche ikabidi aingie magotini akitaka asikie vizuri kile ambacho Mungu anataka akifanye mazee. Chochote utakachokisema nitafuata Mungu, popote utakapoenda nitaenda. Oche ikabidi atafute maana ya Bereshiti, ina maana gani hii? Sasa akakuta ni neno la Kiebrania na ni neno la mwanzo kabisa kwenye kitabu cha Mwanzo. Yaani usiku akilala tu anaota ndoto ile ile, kuna mtu anapaswa kwenda kumuokoa na anaona msalaba kwa mbele. Haelewi hii ndoto ina maana gani mazee. Sasa Endi ni mtu wa mazoezi sana. Kabla Oche hajaenda kazini, ikabidi amwambie mke wake kuhusu ndoto aliyoiota usiku. Ndati akahisi pengine mchizi kapata mafunuo kuanzisha kampuni yake na nini, lakini mchizi akasema Mungu amemuita kuwa mchungaji. Ganganga nganganga. Ndati anahisi ni utani mazee, lakini Oche yuko serious vibaya mno. Ndati akachoka kabisa ise. Sasa Esieni ana mahusiano ya kimapenzi ya sekretari wake Yoriori. Mchizi huwa anaichapaga hapa hapa ofisini na nini, wala hata ajali kabisa. Si ofisi ya kwake bana, chochote anachotaka kufanya anafanya tu. Sasa wakati wanatoka wakakutana na Oche. Mwana akahisi kuna kitu hakipo sawa hapa. Hisia zake ziko vizuri sana. Hadi hivi sasa Chifu Asitoga hajasaini mkataba mpya. Oche akasema tumpe muda, lakini Esieni anaamini kabisa wakichelewa tu anaweza kwenda kwa washindani wao. Mwisho Oche akamtaka Esieni aheshimu ndoa yake, lakini mwamba hakutaka kabisa kusikia ushauri wowote ule. Oche akasema anataka kufungua kanisa. Esieni alifurahi kishenzi yani. Esieni akasema amekuwa nabii, maana ameanza kumuita mchungaji muda mrefu sana mchizi, hatimaye anaenda kutimiza sasa. Ndati anasemaje kuhusu hili? Yupo sawa tu, hiyo nzuri sana, nimefurahi kwa ajili yenu pia, tunahitaji watu wengi kama wewe. Hongera nyingi sana zikatembea pale mtu wangu. Mishale ya jioni Oche akaja kukutana tena na Ndati, japo alichelewa kiasi mazee na nini vitu ka hizo mtu wangu. Oche akasema kuna mteja mwingine amekubali kuungana naye. Vipi Chifu Asitoga, sijamuona leo ofisini, unaanzisha kampuni? Hapana, sianzishi kampuni. Kanisa nimeanza kulifanyia kazi hilo leo bila kuniambia, lakini nilikwambia asubuhi. Hatukuongea Oche asubuhi. Ndati amepaniki kishenzi yani. Ulisema utanisapoti, cha msingi Mungu ameniongoza. Tulikuwa tunaongelea kampuni yako, lakini Mungu ameniongoza. Hautaki niwe mchungaji? Oche, uwe mchungaji na uwe sahihi, sio mambo ya zawadi au hisia za nje. Nimesoma shule ya Biblia, lakini sio kuhusu hilo, ni utumishi, ni maisha yako yote. Unahisi situmiki? Oche, nimeolewa na mwanaume anayempenda Mungu, sio mtumishi wa Mungu. Haya ni maono ya Mungu kwangu. Vipi kuhusu maono ya Mungu kwenye maisha yangu? Ndati hajapenda kabisa hili swala mazee. Oche akasema haya ni maono yetu, ndo Mungu anachokitaka. Kanisa litaitwa Bereshiti. Hili ni jina ambalo Ndati alilitoa kwa ajili ya kampuni. Hey, noma sana hii. Ndati akauliza, unaanzisha wapi hilo kanisa? Oche akasema bado hajajua. Lagos. Hebu angalia, tunahitaji makanisa zaidi hapa. Hatuna makanisa ya kutosha kueneza Injili. Kwa hiyo hicho ndo nimwambie Mungu. Oche akasema haya sio maamuzi rahisi kwangu. Ndati ambacho hakitaki ni kuwa mke wa mchungaji tu. Noma sana mazee. Oche akaomba ufalme wa Mungu ushuke, mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama mbinguni na nini. Anaona kwa akili zake hawezi kutembea tena. Ndati alilia kishenzi mazee. Sasa ndoto ya wokovu ikawa inamjia mara kwa mara Oche, lakini kila akijaribu Jikuta hawezi mazee, mguuni kuna kamba amefungwa. Hii ndoto ina maana gani kwa Oche sasa? Kwa nini kafungwa kamba kwenye mguu wake? Ni nini ambacho kinamrudisha nyuma? Oche akawa anajitolea kufanya usafi na vijana wake wawili Benjamin na Cynthia na nini, muda wote wanapiga mapambio tu. Sasa Oche alimsaidiaga Benjamin kulipa bili za hospitali kwa mama yake, alimshukuru kishenzi yani. Cynthia naye alilipioga ada na mchizi, kwa hiyo muda wote akawa anamshukuru mwana tu. Noma sana mazee. Wakati wanaongea, mchungaji wake akatokea, akasema kuna kitu amekiona kwa Oche, ana maarifa makubwa mno na maombi yake yana nguvu sana. Pastor akasema hizo ni ishara za kuwa mtumishi mwema wa Mungu. Halafu uchungaji sio kila mtu anaweza kufanya siku hizi. Fikiria hilo mzee. Sasa kuna vitu vikawa vinamshangaza sana Oche. Hata wauza maji barabarani wakawa wanamuita mchungaji, japo hawajawahi kuonana mazee. Noma sana hii. Hebu fikiria hata wewe, umepita sehemu tu watu wakaanza kukuita mchungaji, na hicho kitu kiko ndani yako na kihisi kabisa, utakuwa unafikiria nini? Endi ikabidi ashtaki kwa mdogo wake kuhusu hali ya Oche. Anasema kuwa mtumishi wa Mungu ni sawa, lakini kuwa mchungaji hapana. Kwani shida yako ni nini kuwa mke wa mchungaji? Ni shinikizo, watu watakuwa na matarajio makubwa kwangu. Usitembee hivyo, usivae vile, nitategemewa kuwa mhubiri pia. Mimi mwenyewe tunahangaika na hilo neno. Neno la Mungu linasema hata kupa zaidi ya kile unachokiweza. Vipi kama sio Mungu? Vipi kama nataka kufanya kile ambacho watu wanafikiri anaweza kufanya? Endi, umeolewa na Oche miaka mingapi sasa hivi? Unamjua mume wako vizuri. Endi anachoogopa kila kitu kitabadilika kwao, watu wataona tofauti kabisa na nini. Kifupi hataki kuwa mke wa mchungaji kabisa. Mdogo wake akamwambia ameolewa na mtu mzuri sana, kwa hiyo inabidi akubaliane na uhalisia tu. Aliporudi nyumbani, Endi akamtaka mchizi afanye fellowship, lakini asifungue kanisa. Wazo la fellowship akaondoka nalo Oche, na kwa kuanzia tu watakuwa wanasalia hapa hapa nyumbani. Yani amemwambia aanzishe fellowship kwa sababu hataki kuwa mke wa mchungaji. Noma sana mazee. Kwa mara ya kwanza kabisa fellowship ikaanza rasmi nyumbani kwa Oche. Ilihudhuriwa na Yoriori, Chifu, Essien pamoja na mke wake. Oche alikuwa na upako wa kipekee sana mazee. Watu walikuwa wanapokea tu. Mchizi alikuwa anahubiri vibaya mno. Yaani kifupi ni kwamba Mungu amempaka mafuta mchizi. Baada ya ibada, mke wa Essien akamfuata Endi. Akasema amemfuata kwa ajili ya counseling. Endi akashangaa, yeye na counseling ni wapi na wapi? Elegea akasema ameona kitu cha tofauti sana kwa Endi na Oche. Endi akataka kujitetea hapa na nini? Na hisi Essien ananisaliti. Sio nafikiri, najua. Pole zikawa nyingi mno na nini. Elegea akasema anamsaliti na PA wake Yoriori. Endi akashangaa, wote wawili walikuwepo hapa kwenye fellowship na hajafanya lolote lile. Endi akataka kwenda kukiamsha na nini, lakini Egaya akamgomea. Ikabidi atoe kumbato la faraja tu hapa. Noma sana mazee. Huku Oche akakutana na chifu, akasema amefurahia sana mafundisho ya leo licha ya kuwa hakufuata hayo mafundisho hapa. Pongezi zikawa nyingi mno na nini, noma sana mazee. Chifu akamuuliza mchizi kama bado ana mpango wa kuanzisha kampuni yake, lakini Oche hayuko tayari kwa sasa mazee. Utabaki na Essien au unataka kuwa mchungaji kamili? Mchizi hadi hapa haelewi, lakini chifu anamsukuma sana mchizi aanzishe kampuni yake na yeye awekeze pale, lakini pia kama haitoshi atawaita marafiki zake wengine pia awekeze. Yaani mpunga huko wazi wazi. Mwisho akampa muda hadi saa 6 usiku awe ameamua hili. Hata kama akianzisha kanisa bado chifu anataka kuwekeza. Kanisa sio uwekezaji mkuu, lakini pia bado nitawekeza hapo hapo. Haya maongezi yote aliyasikia Yoriori, na ukumbuke kwamba Yoriori ni mchepuko wa Essien. Kitu ambacho Endi hapendi ni kuitwa mke wa mchungaji. Kama haitoshi akagundua kuwa kumbe mume wake anajua Essien anamsaliti mke wake na bado amekaa kimya tu. Oche akasema alimwambia aache. Kinachomuumiza Endi ni kuwa Oche amewaruhusu waje kwenye ibada licha kuwa ni wasaliti, kitu ambacho kilipelekea yeye aombe ushauri kama mke wa mchungaji, na hapendi kishenzi haya mambo. Siku iliyofuata Oche akafukuzwa kazi kwa kosa la kutaka kuanzisha kampuni na kutaka kumchukua mteja wao mkubwa wa Essien ambaye ni Chifu Mazee. Hizi taarifa Essien amepewa na Yoriori. Si mnakumbuka alisikia maongezi yote eh? Oche akaja kumpa taarifa mke wake za kufukuzwa kazi, akasema Essien amegundua kuwa nilitaka kumuiba chifu. Kwa nini usimwambie ukweli? Nilijaribu lakini hakusikiliza. Endi akashindwa kuelewa amejuaje hili swala. Hata Oche pia naye hajui. Akahisi pengine chifu ndo kasema haya. Endi akamtaka mchizi aongee na chifu ili amshawishi wafanye kazi pamoja rasmi. Kweli bana, mchizi akampigia simu chifu, lakini chifu akasema amesha saini mkataba na Essien na ni wa pesa ndefu sana. Baada ya yeye kuchelewa kufanya maamuzi, noma sana hii. Sasa kwenye ndoto ya leo inaonyesha mchizi ameanza kujifungua kamba ambayo ilikuwa imemfunga mguuni. Msalaba uko mbele yake, ulikuwa unamsubiri yeye tu. Oche akashtuka kutoka usingizini, akamsisitiza sana Mungu aseme naye na nini, maana mambo bado hayaeleweki kwa upande wake. Siku iliyofuata Endi akaja ofisini kwa Essien, akakutana na Yoriori hapa na nini, amekuja kumtafuta Essien. Yoriori akampa taarifa Essien kuwa mke wa mchungaji amekuja kumuona ofisini kwake. Essien akaruhusu bibi aingie. Kabla Endi hajaingia ofisini kwa Essien, akaiona iPhone 17 Pro Max. Ikabidi aulize, ndo amekupa hii? Mpenzi wangu ndio amenipa. Kwa hiyo anakuwa lini? Yoriori akasema akichumbiwa ataachana na mke wake. Sikiliza, hawezi kumwacha mke wake kwa ajili yako, atakutumia na kukuacha bila kitu zaidi ya maumivu tu na iPhone 17 Pro Max ambayo Umepitwa na wakati, lakini ni sawa kama umeridhika na hilo. Maneno ya ND yamemchapa utosini Yoriori. Noma sana mazee. ND akaja hadi ofisini kwa SN, tena amebeba na zawadi kabisa na nini. ND akasema Oche hajamshawishi chifu, haijalishi, simrudishi kazini. Basi angalia urafiki wenu. Aliangalia hilo wakati, unajua nini? Sitaki kuongelea hilo. Sikiliza, kama unataka kumlaumu mtu basi nilaumu mimi. Mimi ndo nilikuwa namshawishi Oche asimame mwenyewe, hakuwa hata anataka, nilimlazimisha sana. Hiyo mbaya. Ulipaswa kuwa mke mwema na wewe ulipaswa kuwa mme bora. Samani, umesemaje? Hakuna. Niambie, mwanamke wangu amekwambia nini? Usiongee na mimi hivyo, sifanyi kazi kwako, sawa? Msimamo wa SN hajali na amwajiri tena mchizi. ND akasema Elgai akikuacha maisha yako yataharibika. Unaweza kumnunulia iPhone malaya yoyote unayemtaka. Sio malaya. Subiri, unalala naye, unampa pesa, unamnunulia zawadi. Hicho ni nini? Mimi kulala naye na kumnunulia zawadi ni makubaliano yetu wawili. Kwa hiyo unamnunulia mwanamke ambaye hulali naye 17 Pro Max. ND akachukua zawadi zake pale na nini, kisha akawa amesepa. Muda wa fellowship ulipofika, ND akamkuta Elgai amenuna vibaya mno. Hajapenda kabisa alichokifanya ND kwa mume wake. Anahisi anataka kumvunjia ndoa yake hapa. ND akaanza kuchambwa sasa. Unajiita mke wa mchungaji, umevaa nini hicho? Umevaa nguo fupi. Angalia kipenzi chako, angalia topu uliyovaa. Unajua nini? Ungeacha kila kitu wazi ili kila mtu aone unachotaka kumuonyesha. Unapaswa kuwa role model kwa wasichana wadogo, lakini umechagua kuwa laana tu. Ndio maana unavaa kama malaya wa bei rahisi. He, iwe mara ya mwisho kuingilia ndoa yangu. Huu upuuzi uishie hapa, sawa? Mama mchungaji akabaki amesimama kama mti mkavu aisee. Ameshapokea vidonge vyake. Inasikitisha sana hii eh? Muda wa ibada hakuna aliyekuwa na amani kabisa, sio mama mchungaji wala Elgai. Kila mmoja amenuna vibaya mno. Kama haitoshi, Yoriori naye akaingia mjengoni. Vita ni kubwa mno mazee. Baada ya ibada, Yoriori akamfuata ND akamwambia kuwa hajaichukua ile simu na ameachana na SN rasmi, na kama haitoshi ameacha na kazi kabisa. ND haamini kabisa haya maneno. Yoriori akashukuru kinoma, kisha akawa amesepa. Oche akajikita kwenye mafundisho kila mara, lengo ni kuwaponya watu mioyo yao. Alifundisha kinoma watu wa Mungu, alizungumza sana na Mungu wake, alisali kinoma na mbiwa. Kila kukicha mambo alikuwa anazidi kubadilika tu kwa mchizi. Sasa Oche kuna mahali akaona panapangishwa, kwa hiyo ikabidi aje kupaulizia na nini. Lengo lake na mke wake ilikuwa ni kuja kufungua ofisi, si mnakumbuka hilo eh? Yaani lengo lake ni kuja kufungua ofisi. Kwa hiyo hata hapa alipopaona amekuja kupaulizia kwa ajili ya ofisi yao tu ya masuala ya kazi. Baadaye mchizi akaja kuonana na mchungaji wake, akasema anafanya kazi ya Mungu sana, lakini hakuna ukuaji wote ule. Kuna muda anahisi pengine sio Mungu aliyemuita. Mchungaji akampa maneno mengi sana ya faraja pale na nini, lengo hapaswi kukata tamaa kwenye kuieneza injili ya Kristo mazee. Oche anaamini mambo hayaendi kama ambavyo ilitakiwa kuwa, kwa sababu Mungu alimtaka afungue kanisa, yeye ameanzisha fellowship. Ndiye akajitoa hawezi kuendelea kufanya hii kazi mazee. Yani hataki kabisa kuwa mke wa mchungaji, ndio kitu ambacho yeye hakitaki hicho. Kama ni fellowship wanaweza kusali tu, lakini mambo ya kufungua kanisa yeye hayapo kabisa kwenye akili yake. Ndiye akasema huo ni wito wako, sio wangu, lazima ujue hilo. Lakini pia lazima ujue kuwa kujenga utumishi kabla ya familia kutaangamiza kila kitu, na sisi tutakuwa wageni. Ndiye hataki kabisa mambo ya utumishi mazee. Oche anaona jahazi linaelekea kuzama mazee, haoni namna ya kufanya wokovu na nini. Mara ghafla akamshika yule mwanamke, kisha akausogelea msalaba. Aliposhtuka tu hakumkuta mke wake kitandani. Kumbe MD alikuwa sebuleni anasali mazee, anataka walau na yeye apewe hiyo ndoto na nini. Bibi alimlilia sana Mungu, unaambiwa. Oche anaamini ili afanikiwe kwenye huu utumishi lazima kubaliane na mke wake, lakini mchungaji akasema amemuita yeye, sio mke wake. Unafikiri wakati Mungu anamuita Abraham akamtoa sadaka mwanawe wa pekee mlimani, aliwashirikisha wake zake? Kwa hiyo sikupaswa kumwambia mke wangu. Sijasema hivyo, ninachosema Abraham aliamini maelekezo ya Mungu, alikuwa na imani ambayo hakuna namna ndoa yake ingevunjika. Oche akaguswa kabisa na haya maneno. Endi kinachomuumiza ni kuwa kama Mungu anaongea na Oche, kwa nini haongei naye yeye? Mdogo wake akasema anapaswa asubiri tu, Mungu atakuja kusema naye. Endi akawa anawaza atakula nini akifungua kanisa na nini. Mdogo wake akasema akianzisha kanisa hazuiliwi kufanya kazi zingine pia, anaweza kufanya hizo kazi. Basi bana Oche akaja kufanya usafi kwenye eneo lao jipya la kufanyia ibada. Alipotoka tu Benjamin na Cynthia wakaanza kupiga umbea sasa. Wanashangaa mke wa mchungaji siku hizi aje kwenye ibada na anauza waini mazee. Kama haitoshi anavaa nguo fupi pia. Wakashauriana kama vipi mchungaji afanye jambo, yani mke wake aache kuvaa nguo fupi, auze lile duka la waini, maana hawezi kuwa mke wa mchungaji alafu anauza waini. Siku hizi ndiye akisikia masuala ya fellowship tu, hata kuongea na Oche inakuwa kero mazee. Akisikia mapambio ameanza, anachukua zake headphone, anasikiliza mziki na anasoma kitabu hapa, lengo asisikie chochote kile. Yani ndiye hataki kabisa kuchangamana na mume wake kwenye utumishi wake na nini. Noma sana mazee. Usiku minunu ikawa mingi.
Endi hataki kuongea na mume wake kabisa, amechukia vibaya mno. Yaani hapa alipo anatamani asafiri aende mbali na asirudi tena mazee. Leo ofisini Endi ametembelewa na Yuriori, alikuwa ameongozana na mpenzi wake mpya. Kwa hiyo wamekuja kununua vinywaji kwa ajili ya birthday ya mama yake. Noma sana mazee. Yuriori akashukuru sana kwa kila kitu ambacho alikisema siku ile Endi, maana watu wengine wangemsema pembeni, lakini yeye alimwambia ukweli kabisa, yani waziwazi, hakutaka kumficha kitu. Yuriori akasema anapenda namna ambavyo wanaishi Endi na Oche. Endi akampiga Yuriori kumbato moja zito na nini, noma sana mazee. Basi bana, siku nyingine tena ya fellowship ikawa imefika mazee. Watu wanaohudhuria mara nyingi ni wale wale. Oche akasema Jumapili hii watakuwa na ibada ya kanisani kwa mara ya kwanza mazee. Endi naye pale pale akaungana na kila mtu kwenye ibada ya fellowship. Oche akaomba sana kila mmoja amlete rafiki yake na mtu mwingine pia kwenye ibada na nini, kwa sababu huu ndo mwanzo mpya kwake pamoja na familia yake. Noma sana mazee. Mida fulani hivi ya usiku, Oche akamshukuru sana Endi kwa kujumuika nao kwenye fellowship ya leo na nini, maana umepita muda mrefu sana Endi hajashiriki. Oche akasema tunaanza ibada ya kanisani Jumapili hii, utajumuika na sisi? Endi akaomba asali, pengine naye anaweza kuonyeshwa kitu mazee. Kweli bana, katikati ya maombi mazito Endi akaonyeshwa ndoto anamsaidia mume wake kuokoa, ndoto ambayo Oche amekuwa akiiota kwa muda mrefu sana. Wakamshukuru sana Mungu kwa hiki alichokifanya. Nikwambie tu kwamba Mungu akiamua uwe mtumishi wake, hata ukikataa kiasi gani utamtumikia yeye tu. Siku ya kwanza kanisani Oche alikuwa na wasiwasi kinoma yani, lakini Endi akamwambia yeye ni chombo tu na Mungu atamtumia yeye. Kwa hiyo kila kitu ambacho ataenda kukisema pale atakuwa anaongozwa na Mungu mazee. Noma sana hii. Essien na mke wake pia nao wakafika kwa ajili ya ibada. Wameshaelewana kwa sasa na wamekubaliana kabisa mazee. Elgai alimshukuru sana Endi kwa kumsaidia kurekebisha ndoa yake. Noma sana hii. Upande wa pili kwa Essien akampa nafasi ya kazi Oche kwenye ofisi yake, akiwa tayari tu basi anaweza kurudi tena ofisini. Noma sana mazee. Na ibada ikaanza rasmi kwenye kanisa jipya chini ya mchungaji Oche pamoja na mama mchungaji Endi. Kwa sasa ameshakubali kuitwa Mami Gio. Noma sana hii. Na huo ndo kama mwisho tambala hili mtu wangu, naitwa Mami Gio au I don't want to be a pastor's wife. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine,